Atasimama mbele ya Mungu. Eh? Eh? Mtu atapimwa na kazi yake. Yes, hakuna mtu atapimwa na kazi ya mwingine. So nataka niseme tu mambo manne ya muhimu. Mliniambia basi nikashindwa sasa. Sasa wakakaa hapo na Uhuru. Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu hiyo Mungu akasema. Mimi ndio kuja kupatiana bonus ya yes. That's how it is supposed to be. That is how it is supposed to be. Nilikuwa na sio ati pesa ya kulipa miwa yako, hapana. Pesa ya miwa tumekulipa tayari.
Kwa ruhusa yako naomba nimkaribishe mnenaji wa Bunge la Kitaifa, Mheshimiwa Moses Wetangula. Yesu asante, imba asante Yesu.
Asifiwe tena. Hebu tuone salamu za watu wa Bungoma kwa Rais. Hasa hawa wahubiri na watumishi wa Mungu walinitembelea karibu mwezi mmoja uliopita nyumbani. Nataka kwenda kukanyaga mkeka wa Ikulu. Mimi nakuamini wewe kama Mungu wangu. Kwa Kristo. Kwa hivyo tutakuwa na Bishop Michumo, viongozi wa makanisa ambao wamekuja kwa hii mkutano ya mabishop. Tuko na mheshimiwa ambaye alitusaidia kupanga hii mkutano kule nyumbani. Tuko na Mheshimiwa Webuye.
Wa vijiji waliotoka katika Efeso. Aliwapa wasia kama Tikiko na wengine, lakini sana sana alikuwa ni Timotheo. Na maneno bali wewe uwe na ujasiri wa kunena neno na kufundisha neno na kufanya kazi huko na kudanganya huko na kusema na kukanusha maneno. Alikuwa anataka huyu mtumishi kuacha neno la Mungu, kwa sababu ukiwa na neno la Mungu utashinda majaribu haya yote. Shirika. Akasema ya kwamba kanisa tumeweza kulianzisha kila mahali, maeneo yote, na tena uko na talents ambazo zinatumika miongoni mwa watu wa Mungu. Kwa hivyo sasa uende nje na uweze. Ndugu yangu Kukwera huwa anasema usaidie yule ambaye ana njaa usisaidie.
Alikuwa State House. Mheshimiwa Rais, eneo la West.
Kiongozi wetu hapo amesema, nataka niwashukuru kwa nafasi mlionipatia niwe.